Nafikiri leo tuko na gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir na ametuletea mradi mkubwa sana, mradi wa kupanua hospitali yetu ya Manyatta. Hospitali yetu sasa itakuwa na theater za kutosha, itakuwa na ICU, itakuwa na mambo ya MRI, itakuwa na mambo ya scanning, itakuwa na huduma zote. Na tunaona hata kuna jengo lile ambalo Mombasa County imepartner na Safaricom ya mambo ya maternity. June, Julai tutakuja kufungua tukiwa na hospitali hiyo. Na ile ambayo tumelaunch leo, ikifika mwaka ujao itakuwa imemalizika, na wale wafadhili ambao gavana amewatafuta na akashikana nao wataweza kuja kufungua hospitali hii. Jambo la afya amelitilia mkazo sana. Ile ya Bofu imeisha, hivi karibuni tutaenda kuifungua tukiwa na MCA wa pale Manuari na ma MCAs wengine. Hata tukiangalia pia ile ya kule kwa Joo itaweza kurekebishwa na iweze kuwekwa katika njia iliyo sawa. Gavana ametenda ama hajatenda? Ni tutam si tutam? Nataka kuona tutam za gavana, tutam za gavana, tutam za gavana, tutam za gavana. Gavana, nikwambie hapa Likoni sisi tunakupenda na watu wa Likoni watasimama na wewe, na maadamu ulisimama na sisi ukatupatia nafasi, umetupa hospitali na sasa utatujengea kiwanja cha stadium ile ya Mwaima kiwe cha kisasa. Hivi karibuni tutafanya launch ya kile kiwanja. Ni tutam si tutam?
Sikieni niwaambie, kwa sababu hapa kuna sumu ilikuja ikawekwa, na dawa ya sumu ni maziwa. Wekeni sumu, lakini sisi tunawaambia matiti ya mama zetu hayajaweza kukauka maziwa, tutaiua hiyo sumu yenu. Walikuja hapa na wakaleta lugha ya ukabila. Hapa hapa walileta lugha ya ukabila. Na wakumbusha kwa wale ambao kwamba umri unawakubali. Hapa kulikuwa na Kaya Bombo. Makabila yakawa hayaonani katika hii Likoni. Mahoteli yetu yaliyoko Shelly Beach mpaka leo hayajaweza kufufuka kwa sababu ya vita vya ukabila ambavyo kwamba vililetwa katika hii Mombasa. Wengine ambao hawajui uchungu wa huu mji, hawajui uchungu wa hii Mombasa, wanaleta lugha ya ukabila. Hapa kuna wale ambao kwamba ni wachuuzi, wachuuzi wa kila kabila ambao kwamba walioko hapa. Mimi kama gavana wenu na kama Mishi mbunge wenu na ma MCA wenu, tumewahifadhi miaka nenda miaka rudi. Leo hii nisikieni tafadhalini, shangwe baadaye, nisikieni ni mwage maziwa ili iweze kuua ile sumu. Leo hii munamuita William Samoei Ruto ni mbaya. Ubaya wake ni kwa sababu anataka kuleta kivukio bora hapa, anataka kuwajengea wachuuzi wote pahali bora, anataka watu waweze kupita katika hii feri wakiwa wameweza kuhifadhi. Huo ndio ubaya wa William Samoei Ruto. Alipokuwa anapeleka maendeleo kwenu, mlikuwa mnamshangilia Ruto. Wakati analeta huku kwetu, kwa vile sisi sio mashareholder, leo hii mnamuita kuwa ni mbaya.